In this life kuna watu usicheze nao, wamepewa mamlaka kwa sababu wamefika mahali ambapo wao ni madhabahu ya Mungu. Kwa ukicheza nao umecheza na madhabahu ya Mungu. Usiangalie makosa yao. Unajua hata kama Eli alikuwa amekosea, Eli alikuwa na makosa, lakini alikuwa amebeba hatima ya Hana kupata mtoto. Sio kama niko nabeba maono hapa. Usiingize kutukana watu, kushambulia watu. Kuna watu akikuinukia. Ngoja nikupe mfano. Si mzee Gwajima sasa hivi kwa mfano mnaona kama asikiki, lakini yule mzee sasa hivi akikuinukia hivi umeteketea. Sasa hizi amepoa ni kama hayupo. Kwani unamsikia sana mzee Gwajima sasa hivi? Usije ukasubutu ukamchezea yule mzee kwa mfano. Yule mzee mimi nimeonana naye hivi. I say I will tell you. Unajua wengi mnamuona tu kwenye hizi televisheni mnarogwarogwa tu mnaongea ujinga. Wewe umewahi kuonana na mzee Gwajima? Kwanza akianza tu ramana raba, unaona vitu kama radi. Nataka nikwambie haijalishi amekosea nini, lakini yule ni kinywa cha Mungu. Kwa kuna watu ambao wameaminiwa kwenye taifa ni kinywa cha Mungu mpaka wanakufa. Yaani makosa yao watajibizana wao na Mungu wao, lakini huna mamlaka kwa hukumu. Try to judge them, you are finished. Kuna watu kwenye hili taifa ni vinywa vya Mungu. Nani atakataa kitu ambacho Mwalimu Mwakasege amekifanya kwa maisha yote? Uje uone kosa la moja la Mwalimu Mwakasege uje umuhukumu. Mungu anakuhukumu. Kwa nini? Kwa sababu huthamini neno lake ndani ya kinywa chake. Unataka kufika mbali maisha yako yasifupizwe, epukana na watu ambao ni kinywa cha Mungu. It's very dangerous. Kuna watu ni kinywa cha Mungu. Kuna watu ambao milele maisha yako yote hupaswi kuwa challenge. Unajua watu wengi ambao mko hapa ni young age, young generation. I really warn you. Kuna hao wazee sasa hivi mnaona kuna wazee sasa hivi wanakuwa wazee wana umri, si ndivyo? Wakina mzee Kakobe, ni watu wa umri, wakina mzee Gamanywa, si ndivyo? Mnaona hiyo age, hata wasikii sana. Usije ukawainukia wazee kama hawa, wakina Mwalimu Mwakasege. Usije ukawainukia wazee kama hao kinyume chao. Wakiinuka wakisema umeharibu hatima yako. Gharama ya kutengeneza nao ni kubwa sana. Hivi jana sasa hivi mnashika tu mnakuwa nyuma ya keyboard, mnaweza kuongea chochote, na ni kweli hakuna atakaye kuona. Lakini siku akisimama madhabahuni akasema, wale wanipingao, wapingao kusudi lako e Bwana kwenye maisha yangu wapigwe. Unapigwa kule kule uliko. Mnashangaa wanapofukuza wafanyakazi na wewe unafukuzwa. Nasema hii inatokea wapi? Ulishatukana. Unajua watu wengi wanaona sana madhaifu yetu kuliko mema yetu. Unaona hapa mnanisikiliza kwa wingi wenu ni kwa sababu mnaona mema yangu. Je, ukiona mabaya utanisikiliza pia? Ni kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba vitu vyema vinatoka mahali pasafi tu. Samsoni akasema hata katikati ya mzoga asali inapatikana. Hata katikati ya mzoga. Usisahau mafuta tunayotumia mengi ni mabaki ya maiti. Maji ni mabaki ya maiti. Vitu vinajirecycle chini kwa chini. Madini ni mabaki ya maiti. A lot of things. Kuna vitu vingi vizuri tu vya kujifunza. Do you know kwamba shetani ameandikwa mara nyingi sana kwenye Biblia? Mizimu na miungu imeandikwa mara nyingi sana kwenye Biblia. Je, Mungu anataka tuwe kama miungu? Hapana. Mungu anataka tujifunze, kwa sababu tunajifunza kwa watu wa aina zote. Especially unapotaka kuwa mtu mkuu, mtu mwenye matokeo, mtu wa viwango, mtu wa hatua, lazima ufahamu ni nani ni kinywa akisema vitu vinabadilika. It's very important. Kuna watu you should never take them as your friend. Unajua watu wangapi ambao wameharibu hatima za maisha yao kwa sababu wameweka wachungaji wao kuwa marafiki? I am a very good mentor, right? Lakini if I become your friend, I'll be a normal person to you. Kama ningekushauri moja ya kitu si ukafanya, si ukanizoea. Sababu siku naanza kunizoea ndio siku nitaanza kuwa na the rest result to you. I talk to say, nimezungumza hii kwa sababu jana tulipiga story. Wakati naanza utumishi, itawasaidia watu wengi sana pia. When I was starting ministry, moja kati ya kitu nilikuwa napenda nikutane na watu, niwekewe mikono, sijui nifanyaje, niwekewe mikono. Mungu akanitokea akaniambia, hautakuwa mtu wa mafanikio kwa kutaka kuwekewa mikono na watu. Utakuwa ni mtu wa mafanikio sana ukijifunza kupanda mbegu ndani ya watu ambao nimeweka kitu changu ndani yao. How much do you sow a seed? Unapanda mbegu kwa kiwango gani? Hiyo ndio inua. How much do you honor them? Unafikiri mimi nikimsema mchungaji fulani vizuri ndio wewe utaacha kunisikiliza kwa sababu nimemsema vizuri? Hapana. Watu wengi hawezi kuwasema wengine vizuri kwa sababu wanateswa na roho ya wivu. Do you know kwamba, ngoja nikupe mfano ikusaidie na wewe, hata kama ni mchungaji, wengine ni wachungaji wanatufuatilia hapa. Listen to me. Ukitaka utumishi wako siwe na result, wapige vita watumishi ambao wanafanya vizuri sana na wana makosa. Unajua sisi tunaitwa mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Ubinadamu haujaondolewa. Yaani mimi ni mtumishi wa Mungu ila ni mwanadamu. Kwa hiyo kwangu unaweza ukapata makosa, kwangu unaweza ukapata makando kando. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwanadamu. Yaani ukimwita mke wangu pale aeleze madhaifu yangu, anaweza akakwambia mimi ni mwanadamu.
Ila katika ubinadamu nimepewa kitu cha Mungu. Na ukiwa ni mtumishi wa Mungu au ni mtu kwenye kariba fulani, kwa mfano unamwona mchungaji amefanya ibada kubwa, watu wamefunguliwa, watu wanashuhudia, alafu unaanza kusema kwa sababu kwako havitokei, unaanza kusema hey, yule ni mtumishi wa kuzimu. Watu wengi wale wakiokoka na wafanyia nini? Ni mtazamo wa mtu ambaye haji kupiga hatua. Niliwaambia hapa, nilisema hivi, mtu yeyote anayempiga kwa mfano vita Mwamposa sasa hivi na ni mchungaji, haji kuwa na lile kusanyiko hata siku moja, labda kama Mungu hayupo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaheshimu vitu alivyoviweka ndani ya watu hata kama wanakosea. Ndio kwamba unaniambia kwamba nyie mlioko hapa ni wasafi, nyie mlioko hapa ni watu wa viwango sana.